Kenya hii haiwezi kubadilishwa kwa maneno ya bure, siasa duni ya ukabila na chuki na migawanyiko na mambo ya kisirani na hasira. Kenya inabadilishwa tukijenga barabara vile tunataka kujenga hapa. Kenya inabadilishwa tukiunganisha stima kwa manyumba yenu, watoto wenu wakisoma, tukipanga mambo ya matibabu. Hiyo ndio Kenya inabadilika. Tunaelewana? Wale majamaa wengine hawana mpango yoyote, kazi yao ni ukabila na chuki. Akili yao inaishia kwa kugawanya shares ya serikali. Ati mnasikia ati wanaume tano wanaenda kuketi chini, ati wanagawa serikali ya Kenya, ati wewe chukua 50%, wewe chukua 10%, wewe chukua 20%. Mimi nataka niwaambie wale, serikali si yenu bwana. Serikali ni hawa wananchi wote, hawa ndio wenye serikali. Wacheni akili ndogo, ama namna gani? Kwani serikali si ni yetu sisi zote? Ati wanaume tatu wameenda kuketi chini sijui kwa kona, ati wanagawana. Mimi nataka niwaulize wale majamaa, mpango yoyote hawana, ya barabara hawana, ya stima hawana, sera, mpango, agenda. Ama mnasemaje watu wakisema? Kwani mnawajua? Yaani kumbe mnawajua? Yaani mnawajua wale? Allah, nilikuwa nafikiri hamwajui. Mnawajua ya kwamba hawana agenda?